Nini tena? Eh? Nimekuja kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Nini kimetokea?
Mimi nilienda kwa mganga baada ya kuhangaika, kila nilipokuwa napata ndoa, mwanaume alikuwa ananifukuza bila sababu. Na hii ndoa nilionayo ni ya tatu.
Ya tatu.
Ndiyo. Nakuja kuipata nilienda kwa mganga.
Ndiyo.
Mganga alinipa hizo tunguli hizo hapo ilizi na kinani cha kuvaa humu.
Aha.
Kwa hiyo nilipokuwa ninaenda kulala na mume wangu lazima nivae ile na hii hapa ya mkono.
Unavaa nini?
Hii hapa.
Ukivaa ukienda kulala naye, tuonyeshe iko wapi.
Hii hapa.
Bila mume wako kujua kwa nini unavaa.
Aliniuliza, nikamwambia kuna sehemu nilienda nikapona. Kwa hiyo dawa yangu ni hii. Akavumilia. Hii ni ya shingoni alafu hii ni ya mkononi.
Aha.
Basi huko nyuma nilikuwa umeme wangu haupo.
Umeme ulikuwa hamna.
Haupo. Lakini nilipovaa hii umeme
Wewe tuambie Mungu amekutendea nini?
sasa nilipojiungamanisha na madhabahu hii,
Sasa kama vimekusaidia kwa nini umevileta hapa?
nimechoka mtume. Nimechoka kutumikia. Nimechoka sana.
Umesema vilikusaidia.
Baada ya kumwagia maji na mafuta umeme ulikata. Nikajua hizi ni nguvu za shetani, ngoja nikamwaibishe, simtaki tena.
Pigia Yesu makofi. Nataka tu muelewe, shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Umesema vilikusaidia, ukapata raha, umeme ukawaka. Sasa kwa nini uvilete hapa?
Hapana, hapo hapo kwenye ndoa sina amani. Nimekuja kutafuta amani ndani ya ndoa kwenye madhabahu hii.
Huna amani.
Sina kabisa mtume. Mume wangu anataka kunifukuza.
Pamoja na hivyo,
Nimekuja hapa. Nimekuja hapa kukomboa ndoa yangu, nimechoka kuolewa.
kwa hiyo tukubaliane,
Ndio.
mganga wa kienyeji hajakusaidia chochote.
Akipo mtume, akipo, nanyosha mikono yangu miwili, akipo miaka yote.
Haya, kwa sababu nilikuwa nasema hivyo, watu wanaweza kufikiri mganga anaweza kukusaidia. Mganga hata kama utaona ni kama anakusaidia, amekubebesha mzigo mzito ambao ni bora ungebaki bila hicho kitu.
They might think that the witch can help, but the witch, even if you see like it is helping, lay your carry a heavy burden, better you will remain with that thing.
Haleluya. Nataka sasa, wewe ulipewa hivi vitu, mwingine hivi uganga ni vya nani? Ni nani alipewa hivi? Hey.
Mimi
Viko wapi? Vitu vyako ni vipi?
hizo nyungo mbili hizo nyungo hapo, hii hapa na vitu hivi hapa.
Nyungo. Unajua wewe unamiliki biashara, unamiliki magari, wenzako wanamiliki nyungo. Lakini ndio ilivyo huko katika miji.
And that is how it is.
Leo Mungu ameleta ukombozi.
But today God brought redemption.
Ulikuwa unafanyia nini
Mtume, nilikuwa naumwa, wakaniambia inabidi wanicheze ngoma ili niwe mganga nipone.
ili uwe mganga? Wakakucheza,
Wakanicheza, hakuna cha kupona bali ni matatizo tu.
wakakupa uganga lakini uponi. Haya, mwingine hizo pembe ni za nani? Pembe ni za nani? Ni za nini?
Nilipewa na mganga kwa sababu ya mizimu.
Mizimu. Pembe
Pembe na mtukuru hapo.
ili ufanyeje?
Asema ni mizimu yako inahitaji hivyo vitu.
Kuna kazi.
Nasikia tu.
Hey. Ayaya. Na mama ilikuwa nini? Eh?
Natumikishwa kazi za kichawi usiku.
Unataka kuacha.
Wanataka nitoe, wananitumikisha.
Wanakutumikisha.
Wananichukua usiku, wananitumikisha kazi za uchawi, nikipaka mafuta hawanichukui, wananimulika na kioo.
Ukipaka mafuta wanakumulikaje?
Hawanichukui. Sijui wenyewe.
Wewe unajuaje wanakumulika na kioo?
Nikilala nakuwa naona usingizini.
Unaona kioo. Wanashindwa kuchukua ukipaka mafuta. Usipopaka
Wananichukua, wananitumikisha kazi za kichawi.
unaenda wapi na wapi?
Naenda huko mapolini, nachinja watu, nabeba majeneza, napika vyakula makubwa makubwa.
Unachimba waliokufa. Unapika kwenye masufuria makubwa. Vyakula vya aina gani?
Kama nyama, sijui nyama za nini.
Hujui nyama za nini?
Kwa hiyo nilikuwa naomba unitoe kwenye nguvu.
Ukichimba makaburi mnatoa nini?
Yaani nashikishwa mapanga, nachinja watu, alafu nabebeshwa majeneza, mapanga, nashindishwa watu.
Unashikishwa alafu Unashirikisha watu.
Wananishirikisha nichinje watu.
Unachinja.
Nachinja. Alafu nabeba majeneza.
Usiku.
Usiku.
Ukiamka asubuhi unakuwaje?
Nikishtuka usingizini ndo najishangaa niko ndani.
Uko ndani.
Na sasa hivi nina mimba ya miezi 6 lakini nikipima haionekani. Miaka 16 nilikuwa sijabeba mimba.
Haya, uwe na amani, uwe na amani. Haya, na huyo ni nini? Afron.
Anasema alipewa zindiko la utajiri.
Alipewa zindiko la utajiri.
Ndio.
Ah, umetajirika eh?
Hamna.
Eh?
Hamna.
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 Umeweka nini na nini humo?
Maasali.
Asali. Unalilisha asali kila siku.
Si nimeliwekea asali yameganda, yamekuwa kama jiwe.
Hela umepata?
Hamna cha kupata.
Wewe uliwapa hela?
Si walichukua ng'ombe mbili na mbuzi moja.
Viungu hivi. Ng'ombe mbili na mbuzi. Unakukuruka nayo, wenzako wameshakula mbuzi. Simama pale ufunguliwe. Kuna mwingine alikuwa mganga hapa.
Na mdogo wangu yuko pale.
Uwe na amani. Uwe na amani. Wewe ulikuwa mganga?
Na Modesta hapo.
Modesta. Yuko wapi?
Hii hapo.
Ah, basi usimtoe. Maana hawa waganga wanatumia chupa ya watu. Mwisho watu wanaweza kusema, hii chupa kumbe ni waganga wanataka kuharibu biashara ya watu. Na watumii chupa nyingine, wanafuata ile ile chupa.
They are not using any other bottle, they are using the same same bottle.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ulilipa shilingi ngapi Modesta?
Nilitoa 700,000.
Kwa huyo Modesta. Ili iweje?
Ili nipate utajiri. Utajiri hamna, kila nikijitahidi kutafuta hamna kitu mtume.
Na Modesta yupo.
Modesta yupo, matatizo kila siku yapo. Mwezi wa 4 tarehe za mwanzoni nimekamatwa ugoni, nikalipa milioni, hakuna hata faida yoyote.
Ulifanyaje?
Nimekamatwa ugoni.
Ah, rudia.
Mwezi wa 4 tarehe za mwanzoni nimekamatwa ugoni kwa ajili eti kwa vile nimewekewa mlinzi kwamba Modesta ananilinda, lakini hakuna kitu mtume.
Ah. Uliwekewa mlinzi kama Modesta anakulinda. Alafu kaenda kwa mke wa mtu.
Nikakamatwa ugoni, nimelipa milioni.
Ulienda kwa mke wa mtu ukijua Modesta anakulinda. Lakini wakakukamata.
Hamna kitu.
Ona mambo yalivyo duniani. Sasa usirudi kuchezea wake za watu. Sawa?
Haya mtume.
Sasa umeokoka, si ndio?
Haya.
Leo unaokoka.
Haina shida, nashukuru.
Haya. Ona mganga amempa Modesta, amelipa laki ngapi? Amemwambia atamtajirisha, hajatajirika. Amemwambia tukifanya lolote hata kushika, kaenda kwa mke wa mtu, amekamatwa nini?
If you do anything the world.
Umelipa shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Ndio akakuacha. Na mke wa watu ameenda wapi?
Wameachana na mume wake.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Sijajua, labda ni shetani tu mtume huyo.
Si ni wewe ulienda?
Sikujua kwamba itakuwa hivyo kwa sababu Modesta yupo ananilinda, kumbe hakuna kitu mtume.
Unaitwa nani brother? Unaitwa nani?
Naitwa Masunga John.
Yesu atakufungua.
Amina.
Usifanye tena ule mchezo.
Haina shida.
Yesu yuko na wewe. Si una mke wewe?
Nashukuru.
Basi tulia na mke wako, sawa?
Haina shida.
Haya. Okay. Mwingine alikuwa mganga, yuko wapi?
Mdogo wangu yuko pale mganga.
Alikuwa mganga.
Alitaka kuja huko akamzuia pale.
Alikuwa mganga mtoto wako.
Alikuwa ana mizimu ya uganga, alitaka kuja wakamrudisha hapo. Yuko pale.
Mwambie aje.
Naomba.
Mwite.
Nyamizi. Nyamizi.
Ana mizimu ya uganga.
Alafu akili zake haziko sawa sawa.
Uwe na amani. Nyosheni mikono juu. Haya. Wewe utavaa tena hivyo vitu? Eh? Kwa nini?
Yaani sitaki kuanzia leo, nimejikabidhi kwenye madhabahu haya.
Amen. Nyosheni mikono juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu,
Baba,
Kwa jina la Yesu.
ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Nitakase kwa damu ya Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Tamkeni wote, sema niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niandike kwenye kitabu cha uzima wa ninakataa
Ninamkataa shetani na maagano yake yote na uganga wake wote na kila laana zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Uganga wake
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Ninakataa maagano ya uganga, maagano ya uchawi na kutumikishwa.
Na maagano ya uchawi na kutumikishwa na kuvunja leo.
Ninavunja leo. Baba, asante kwa upako wako in Jesus name. Kila uchawi umeharibiwa, kila madhabahu za giza zimeharibiwa.
Every witchcraft is altars of darkness are destroyed kwa jina.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Wote nyosha mikono, sema fire.
All of you raise your hands, say water, fire, fire.
Tena. Tena. Kwa jina.
In the name of Jesus.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hii ni ya nani? Hii hapa. Ya nani? Naomba mafuta. Na huyu mdoli uliweka wa nini?
Mdoli wasema jini mtoto sijui ndio anacheza.
Jini mtoto. Jini mtoto.
Ila mtume naomba unisaidie.
Ndio maana uko hapa ili usaidiwe. Wote mnasaidika leo. Baba, usiende kwa waganga tena. Navunja maagano ya giza, Modesta na kila uchawi. Out! Roho za kutumikishwa na uganga na uchawi. Out! You know tena huyo? Mashakarabaraba. Mighty name of Jesus. Kila uchawi. Kila uchawi. Achia. Out! Out! Unafanya nini? Achia maisha yake sasa. Nimemtenga na maagano ya uganga. Ondoka katika maisha yao. Kila mizimu. Out! Haraka. Haraka. Moja, mbili, tatu. Kuanzia leo nimemtoa kwenye maagano ya uganga, nimemfungua. Haraka. Unafanya nini?
Mimi huyu ni mwana tu tunamtumikisha.
Eh? Mnafanya nini kwake?
Asiolewe na aolewi
Mmechelewa sasa.
na kwenye ndoa yake namtoa. Kwanza mume wake anaenda kumfukuza sasa hivi.
Mmechelewa sasa.
Mume wake anaenda kumfukuza nakwambia. Na sasa hivi.
We?
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Mume wake anaenda kumfukuza. Sasa hivi ataolewa.
Sasa hivi. Sasa umechelewa. Mume wake anaenda kumtafuta sasa hivi. Moja, mbili, tatu. Out. Umefunguliwa. Utaishi kwenye ndoa vizuri. Toka haraka kila uganga. Jesus name. Naomba mtu mmoja bwana. Paka kwenye gari. Pigia Yesu makofi mazuri.